Unajua Rais William Ruto bado hajagurumisha engine ya gari yake ya kampeni. Unajua watu waliona William Ruto usiku, hawajamuona mchana. Walimuona usiku, hawamjui vizuri, hawakumuona vizuri. Bado hajapiga start engine ya gari yake ya siasa. Wakati ukifika William Ruto agurumishe campaign equipment yake hivi, hawa wanaume wataingia kwa nyasi, kwa miti, watapotea. I am telling you. William Ruto anatosha, atoshi? Fire si fire, noma si noma. Hawa watu hawajui huyo jamaa. Najua mimi nimekuwa hapo tangu zamani. Unajua tumeanzana na huyo kiongozi wetu zamani sana. Si mimi ni mtu yake ya Hague? Si mimi mtu yake ya Hague hapo? Nilikuwa nimeona huko. Nikaona huyo mtu atakuwa rais wa Kenya. Hague namna hii, namna hii, namna hii, tukatoka. Si namna hiyo? Akakuja akakuwa deputy rais. Akasongesha kazi ya Uhuru Kenyatta 10 years. Sasa amekuwa rais wa nchi jameni. Na kuna watu wanatafikiria, watu wengine hata hawajashikilia kiti muhimu, walipewa, wengine walipewa siku mbili wakaharibu. Badala ya kusaidia rais, unaenda kupigana na rais. Kazi ya kupigana na rais sio ya deputy president, ni kazi ya opposition. Ama namna gani jameni? Kazi ya deputy president ni kusaidia rais. Ama namna gani? Kutetea serikali, kueleza wananchi vile serikali inaendelea, kusikia maoni ya wananchi ili serikali irekebishe mahali kuna makosa. Si hiyo ndio kazi ya deputy rais? Ama namna gani jameni, watu ya Baringo? So niendelee na hiyo kazi? Niendelee nisiendelee? Niendelee na hiyo kazi ya kusaidia rais wetu, ya kusaidia viongozi wale tuko nao katika serikali? Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi jameni?